Mambo vipi?
Sasa safi kabisa ndugu yangu.
Naona baridi kama lote, unakuja na washuka kabisa.
Yani nakwambia, yani sasa hivi yani ukiangalia yani kwenye NBC kileleni kuna baridi. Au na ukiangalia kwenye CRDB nako kileleni kuna baridi. Yani sisi wanayanga, yani kila idara kwamba sisi tuna enjoy tu. Yani sisi tunaendelea kuwapa mateso. Hawa walikuwa wameacha press yao wanaiangalia Yanga. Je, atafanyaje kwa siku ya wanatetemeka huko waliko Zanzibar.
Bana, leo kama vile mlikuwa mnamuua nzi kwa nyundo.
Huyu nzi ambaye ameuliwa leo kwa nyundo unaosema wewe. Sasa umesema tunamuua nzi kwa nyundo.
Nitolea mfano
Yani ndo sasa, yani sasa wewe kama ulikuwa unatolea mfano, mimi nakwambia huyo nzi ndo alikuwa anakufa tarehe 8 mwezi wa 3 hizi goli za leo. Sema hiki kichapo tulikuwa tunakisubiria kwamba kitokee, lakini sema sasa tunaona kwamba yule mtu anachelewa kurudi.
kwamba kichapo cha leo ni salamu kwa mtu.
Yani isiyo isalamu ile, ilikuwa ni kichapo cha tarehe 8. Yani tarehe 8 yule aliyekimbia aliona mbali. Yani mtu anapokimbia kutokucheza na Yanga usimuone mpumbavu. Yani atakuwa kwamba wewe mwenyewe ukae ujitafakari kwa nini ukamkimbia Yanga?
Sema
Yani Yanga kunusulika kichapo, ikimbie. Usipoikimbia haki ya mamangu mwanamke. Alafu sasa kinachokuja kuwaponza ni wasemaji. Msemaji huwezi kuanza kuiongelea nyodo Yanga. Yaani wewe unaongea unasema kwamba oh Yanga mimi sijui hatuchezi FC sijui nini. Sasa mimi naambia kwamba kitu kimoja, aliongea huyu kwa nyodo, kuna mtu ameongea tena kwa nyodo leo, msemaji wa Fountain Gate, tunasema kwamba tunaenda. Yaani tunaenda.
mechi
Wale sisi walijifunga pale. Sasa sisi tunasema tunaenda kutoa kichapo.
bana, mechi ijayo huko na JKT Tanzania, na mechi iliyopita uliona upinzani aliokuonesha.
Mechi ijayo niko na Fountain Gate. Usinipoteze.
Nazungumzia Federation, CRDB Federation Cup.
Sasa hiyo paka ipangwe hiyo, najua kwamba niko, yani yule tayari najulikanika niko naye. Tunasubiri tu tarehe ya kukutana naye. Yaani inajulikanika tuna ila mechi inayofuata hapa mbele tuna Fountain Gate. Tunamwambia hivi kwamba tumeona nyodo zake alizoziongea leo Azam, tumeongea nyodo zake, tumeangalia nyodo zake alizoziongea zote. Tunasema kwamba kitu kimoja tunamfuata. Yaani hiki kichapo cha leo hiki kinaenda kuzidi.
Amuogopi. Nazidi goli 8. Fountain Gate.
Fountain Gate. Fountain Gate ndio maana nakwambia hivi kwamba ukitaka kuamba huruma yako, bora uiongelee Yanga kwa mazuri. Usiongelee Yanga kwa hivi. Wewe kwa kikosi ulichokuwa nacho cha Yanga Afrika, una Diala golini, una Ikangalombo, alafu una nani, una Baka, una Jobu, una Mwamnyeto, una Kibwana, una Shuaboi, una Mdasili, una wachezaji wote ambao kwamba ni yani wachezaji wote ambao yani wako kwenye ranki za juu za uchezaji, unao wewe Yanga. Alafu sasa wewe unakuwa unaongelea Yanga vibaya, unasema kwamba Yanga wasitegemee kushinda, Yanga wasitegemee mambo haya. Nasema kwamba kitu kimoja, ukileta dharau, tunakupa kichapo kutokana na dharau zako.
Sasa wanajiamini kwamba wanayo timu ya kuweza kuwazuia Young Africans.
Usijiamini kwa Yanga Afrika, jiamini kwa timu nyingine, usijiamini kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika haimpi mtu utala, yani haimpi mtu nani. Kwa hiyo nasema kwamba unaposema kwamba Yanga ni mbovu, yani jitafakari kwanza wewe mwenyewe, alafu ndo utakapokuja kukutana. Bora urudie maongezi yake. Yani yule wa Singida, yule wa Fountain Gate yule arudie maongezi yake. Yoyote aliyeongea vibaya tayari kichapo alianza wa Singida, wa Tabora. Alianza wa Tabora akaongea vibaya tukampa kichapo. Akaja mwingine kaongea tukampa kichapo. Tunasema kwamba ukisema Yanga vibaya, sisi tunakuadhibu kutokana na kauli yako.
Bana, mzee wa mashuka, shukrani sana.
Nami nashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.